Ati pepe katundu ndwala kwa tata katundu kwa tatu ngunule katundu kwa jubushali katundu. Karibuni vijana, mjisikie kama mko nyumbani.
Umesema tujisikie tuko nyumbani.
Ndiyo,
Mchana tunakula nini?
tutakula supu ya nyoka na maini ya binadamu. Je, unataka weke na pilipili?
Anyway, tuendelee tu.
Kijana, karibu uongee shida yako.
Mganga, mimi nina shida.
Ongea shida zako, ongea kwenye mizimu ikusikie.
Ah, mganga. Kwa Kiswahili au kwa Kiingereza? Na, mganga, mimi kila nikianzisha biashara, biashara yangu inakufa. Kila nikianzisha biashara, biashara yangu inakufa. Sasa hizi nataka isife.
Yaani hiki hapa ndo umesema mimi hapa nikusindikize kwa mganga?
Nyamaza bana.
Mtaalamu huyu hapa, ambacho kinafanya yeye afilisike sio mambo mengine, ni kuhonga na kupenda wanawake wenye mawowo. Anapenda wanawake ndio maana anafilisika. Hela zote anazotumia anahonga wanawake. Yaani hiki ndo umefanya mimi nikusindikize kwa mganga, si ndio?
Nyamaza, wewe sio mganga.
Umefilisika.
Niache.
Umefilisika.
Nyamaza kimya.
Kijana, naijua shida yako inayokusumbua. Una jini mahaba, na hilo jini mahaba ulilipata baada ya kutembea na mke wa rafiki yako ambaye ni huyu.
Wewe umetembea na mke wangu?
Wewe, mimi nimetembea naye baada ya nyie kuachana.
Hapana, wewe umetembea naye wakati mimi bado niko naye, si ndio?
Nimetembea naye baada ya nyie kuachana ndio nikatembea.
Wewe umetembea na mke wangu nakuuliza wewe?
Tulia, na wewe pia umetembea na mke wa mwenzako.
Umejuaje?
Umetembea na mke wangu? Yaani hata hatujaachana unatembea na mke wangu, si ndio? Eh? Uenda kuonyesha.
Na nili hata hivyo mtaalamu amesema mahali, tulia.
Nyamaza, nitakuonyesha tutoto.
Mtaalamu amesema mahali hapa sio mahali pa ajili ya kulumbana, kupiga kelele.
Tulieni kijana, naenda kukusaidia matatizo yako yote na yanakwenda kuisha kabisa. Nakupatia dawa hii hapa. Hii dawa utakuwa unachanganya kwenye pombe.
Ah, nani mganga, mimi nimeokoka, situmii pombe.
Acha ujinga, waliookoka wanakujaga hapa kwa washirikina.
Nakupatia hii nyingine. Hii utaichimbia kwenye mlango wa duka lako ili mambo yako yaende sawa.
Ah, asante.
Duka gani huyu amefilisika? Kwenye duka amebakiza tu sabuni na sukari, hana duka huyu, kafilisika.
Nitakuonyesha tukitoka hapa.
Umefilisika.
Mke wangu, naomba niletee hiyo dawa iliyoko kwenye kichwa cha simba.
Mtaalamu, inamaanisha hapa mpaka simba wa Masimba Dangote yupo? Au simba wa Serengeti? Au simba wa Msimbazi?
Una maneno mengi kijana, nitakugeuza tumbili.
Anyway, tuendelee tu.
Kijana, nakupatia hii dawa. Hii dawa utakuwa unapaka kwenye kijiji cha Manogeo, tunaita Ikuru. Ni kwa ajili ya kumzuia huyo jini na kumfanya asirudi tena. Ukikosea atarudi tena na utafilisika na utakuwa maskini zaidi.
Asante mganga.
Dawa ikishafanya kazi ndipo utaleta pesa yangu. Usilete ujanja ujanja. Nenda ukaitumie kama nilivyokuambia. Mnaweza mkaenda.
Nanili mganga, sisi hata hatuna haraka, tukae tu hapa hapa.
Wewe twende.
Kijana, una maneno mengi.
Kazi njema.
Kuti pepe katun kwa mwaka kwira katun nali kumidindi katun kumi lya bandu katun.
Wewe unasemaje? Yule ni mke wa mganga, usizani yule ni mke wangu ambaye ulinizunguka, sawa?
Mbona na ulinizunguka?
Utapotea.
Mbona na ulinizunguka?
Sawa, lakini yale ishapita.
Wewe ulitembea na mke wangu.
Sasa lakini pale usijaribu, utapotea.
Aki, the way nilivyomuona maskini, siwezi nikaishi bila yeye.
Yaani wewe huwezi ishi bila mke wa mganga.
Umejuaje?
Sio nimejuaje mbona mimi nakuonea huruma, utapotea kwenye hii dunia, hatutakuona tena.
Acha nipotee nikiwa namtafuta mke wa mganga. I am love with mganga girl.
Aya. Aya.
Mka eze. Eze. Mimi mapenzi yana nguvu.
Tiu tiu tiu. Ubaba isile atweli ng'ombe. Inyeru syake ni nditu syake. Tiu tiu tiu. Ubaba isile atweli ng'ombe. Inditu syake ni nyeru syake. Tiu tiu tiu. Ubaba isile atweli ng'ombe. Inditu syake ni nyeru syake. Karibu kijana.
Mganga, kumbe na wewe una vibe.
Kijana, karibu.
Zitunze vizuri. Aisee mganga, huwezi amini mwenzio nateseka.
Ongea kwenye mizimu ikusikie. Iambie mizimu.
Na?
Zungumza kwenye mizimu ikusikie.
Ah, okay. Mganga, mimi hapa kijana wako nateseka maskini, huwezi amini. Yaani kila siku mwenzako naota ndoto za kupanda milima. Kuna siku hiyo nimelala nikaota ndoto napanda mlima Meru. Kuamka asubuhi miguu inauma, huwezi amini. Sasa kuna siku hiyo pia nimelala nikaota ndoto napanda mlima Rungwe ule pale wa Mbeya. Aisee, hali kanitokea kama ile pale ndoto ya mwanzo. Hasa ile juzi nimeota napanda eti mlima Kilimanjaro, nikashtuka, yani hata sijafika kileleni. Imagine, miguu yote ikawa inauma, mwili wote unatetemeka, yani nusu nife. Sasa naogopa, nawaza siku nikilala nikiota napanda mlima Everest, na unajua mlima Everest ndo mlima mrefu kuliko yote duniani, nisije nikafa nikafariki.
Kijana, shida yako nimeijua na shida yako inakwenda kukwisha sasa hivi. Wewe una pepo linaitwa Mlima Sayuni.
Ah, umejuaje?
Hilo pepo linawapata watu ambao wanajifanya wameokoka afu ni wachafu. Sasa natoka hapa naenda mlimani, naenda kutafutia hiyo dawa kwa sababu hiyo dawa yako inapatikana milimani. Baki hapa nikukute, usitoke. Tiu tiu tiu. Ubaba isile atweli ng'ombe inyeru syake ni nditu syake. Tiu tiu tiu. Ubaba isile atweli ng'ombe inyeru syake ni nditu syake. Tiu tiu tiu. Ubaba isile atweli ng'ombe inyeru syake ni nditu syake. Tiu tiu tiu. Ubaba isile.
Alafu nimegundua wewe unanipenda, lakini usijali, watu wengi wanazimika na uwensamu wangu. Imagine. Nitakubadilishia maisha yako. Wewe sio wa kuishi huku porini.
Aha. Hapa unauza bia?
Si unaziona kaka.
Ah.
Karibu.
Asante. Sasa mimi sijai kunywa bia, ndo mara yangu ya kwanza.
Ndio.
Ndo mara yangu ya kwanza. Sasa ni bia gani ambayo naweza nikanywa lakini nisilewe?
Kaka unanifurahisha. Bia zote hizi zinalewesha jamani.
Yaani bia ya kujifunzia sasa.
Oh.
Yaani bia ambayo mtu anaweza akajifunzia.
Ngoja kuangalizie basi, usijali unapata. Hapa hatuna. Hapa sio kwa sababu ndo unaanza. Unaonaje hii? Hii itakufaa nzuri sana.
Aha, hii.
Ehe.
Okay. Sasa niletee mbili kama hizi.
Okay. Hizi nzuri sana kwa sababu unaanza.
Ndio.
Nzuri sana hizi zitakufaa.
Hapo shilingi ngapi?
5,000 kaka.
5,000. Yeah.
Asante sana.
Aha. Hauna mfuko unifungie?
Kaka kifungashio tena kaka? Hapana. Beba tu hivyo hivyo.
Hamna hata nani gazeti?
Hamna kaka. Kifungashio tena kwenye bia jamani kakangu.
Haya.
Haya, karibu tena.
Ah.
Haya.
Haya.
Haya, karibu.
Mrembo. Mambo.
Poa, mambo.
Safi tu. Unaitwa nani?
Naitwa Samika.
Samika. Unaelekea wapi?
Mimi naelekea hapo mbele. Vipi, mzima?
Salama kabisa. Naweza nikapata namba yako?
Namba yangu ya simu?
Ndio.
Sawa, haina shida.
Umeumbika.
Asante, naona suti nzuri.
Ni Mungu.
Naona umeshika moja baridi, moja moto.
Anaenda kupoza koo. Huwa unatumia?
Hivyo ni vitu vyangu sinaelewa.
Basi sawa nikupatie afu mimi nikanunue vingine hapo.
Kweli?
Ndio.
Jamani.
Kweli kweli kweli.
Sasa utakunywa nini?
Wewe mimi naenda kununua vingine hapo.
Mimi kuna sehemu unaenda ko. Siwezi nikaenda na hivi vitu. Ila kwa kuwa mmeshachukua mawasiliano yako, nitakupigia ninavyorudi ili unipatie.
Aha. Basi haina shida. Mimi naishi na nitakuelekeza napoishi, sio mbali kutoka hapa, sawa?
Asante.
Haya. Wewe. Wewe. Wewe.
Lakini mimi nakuonea huruma. Mungu akija unaweza ukaingia matatizoni.
Mimi ndo shujaa la mapenzi, wala hata simwogopi. Na mimi hapa sikuwa na shida yoyote, nilimpanga tu, mimi nilikufata wewe. Imagine.
Kweli?
Sasa je, yani kila nikiwa nyumbani, kila nikilala na kuota wewe, kila nikifanya shughuli yoyote na kuwaza wewe, yani unanijia kichwani kwangu. Imagine. Hata hivi nawaza, uliwezaje kukubali kuishi huku porini na yule mpuuzi?
Yaani mimi mwenzako sio kama nimependa, ila umemwona huyu jamaa, yule mume wangu pale kijijini kwetu anaogopeka. Ndio maana hata alivyotaka kunioa mimi ikanibidi nikubali ili nisiwaletee shida wazazi wangu.
Maskini, sasa wewe kwa nini ukukataa au kwa nini ukukimbia?
Nikimbia kukataa, yule akataliki wala akimbiliki akiamua jambo lake. Ndio maana mimi nikaamua tu nikubali. Na hapa ninavyokuambia yule jamaa ni hatari. Hatari kweli. Ndio maana nashangaa umepata hapo ujasiri wa kuja hapa.
Unajua mimi nasali TAG. Hatuogopeshi na kiumbe chochote chenye nyama. Sisi tunapambaniwa na Bwana. Kwa hiyo akileta tu ujinga juu yangu, nashusha fire. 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 For name of Jesus. Imagine.
Unashusha fire?
For name of imagine.
Sasa nikwambie. Umemwona mume wangu? Yaani yule kwenye hayo mafaya fire, sijui mamoto moto, ndio sehemu anayoshinda.
Kuna Kuna moto na kuna moto wa milele. Ujue kutofautisha ipo vitu viwili. Sasa sisi watu wa TAG tuna ule moto wa milele. Hakuna kiumbe yoyote, takataka yoyote kama huyo mtu wako, anakwisha na maji. Moto wa jana. Fire, fire. Sasa mi nataka nikutoroshe.
Kunitorosha? Hapana, kutoroka hapana.
Nataka nikufanye uwe mama mjengo bwana, come on. Maskini, usinifanyie hivyo mrembo. Nikubalie basi mrembo.
Kiukweli mimi hapa nishakukubali, ila hapo kwenye kunitorosha siwezi, kwa sababu nitajiletea shida, alafu nitawaletea shida zaidi ya wazazi wangu.
Sasa kama wewe unagoma mimi kukutorosha na utaki kabisa kwamba mimi nikufanye uwe wewe mama mjengo, sasa itakuwaje yale mambo yetu?
Mambo yetu? Mambo gani hayo?
We mtu mzima bwana, hujaelewa nini hapo? Hmm? Come on bwana, eh? Au tumalizane chapu hapa hapa, nitafute eneo zuri kabla jamaa hajaja.
Hapana, mimi siwezi kufanya hivyo.
Hapana bwana, usinifanyie hivyo.
Mimi sitaki.
Twende basi. Kasimama peke yake, kamuona mchumba wake. Kasimama peke yake, kamuona mchumba wake. Abujubuju.
Oswald, nimetoa oda ya mayai mapema, mbona hayafiki? Eh? Ah, ndugu yangu unapoteza wateja. Unanipotezea wateja. Wateja wanakuja hapa wanakosa mayai. Sasa wewe hebu jitahidi basi.
Yaani nimehangaika kweli kufika hapa. Yaani mpaka nimefika hapa. Nimechoka.
We ni nani?
Mimi nani tena?
Eh, nakushangaa.
Unijui?
Eh, mimi sikujui.
Tumekutana huko chini, umenipa namba, umenipigia simu mpaka hapa umenielekeza nimefika. Kwa nini leo unaniambia unijui?
Yaani wadada, yaani wewe ukiona tu mwanaume anakaduka kake, unataka uje hapo umfilisi, si ndio?
Hivi kaka una akili timamu? Kwa mimi ni taira mpaka nitoke huko kuja hapa, si ndio?
Ndio. Au umekuja kunitukana sasa?
Yaani nimetoka huko nimefika hapa unaniambia eti hunijui. Kwa hiyo alonipa namba ni nani? Na nilikuwa naongea na nani? Unajizima data sio eh?
Mimi sikujui. Sikujui.
Wewe kaka naona unijui wewe.
Vidole hivyo utanitoboa macho.
Na nitakutoboa kweli, kwani nakuogopa? Yaani mimi nakuja hapo nanzalisha eti utanitoboa macho. Hivi una akili wewe? Uko sawa? Eh? Na ukome kusimamisha dada za watu, umenisikia? Wewe unaumwa nini wewe?
Njoo nani? Samani, samani. Kuna dawa nilikuwa nazitumia hapa, nilikuwa najaribu kama zinafanya kazi, nimegundua hazifanyi kazi.
Naomba unisikize kiumakini wewe kaka. Nisije nikakujazia watu sasa hivi. Yaani umenitoa huko umenileta hapa kuja kunizalilisha mimi. Una akili timamu kweli wewe? Akili zako ziko sawa? Naomba unisikilize. Hizo dawa zako sio majaribio kwenye akili yangu, sawa eh? Tena nitakufurahisha. Jiangalie.
Mrembo, mrembo.
Mrembo.
Unajua hata siamini eh? Yaani nahisi kama ndoto vile. Nahisi hili ndo eneo sahihi sasa la kuandika historia yetu ya maisha. Eh? Eti mbona uchojoi? Eh? Eti eh? Au ndo nataka utaki?
Kijana.
Na ni mchungaji, eti mchungaji namo mganga maskini.
Nilijua kabisa zairi shahiri shida yako iliyokuleta, na nilikuacha nikaondoka nikaenda milimani ili utimize jambo lako. Sasa nimekupata.
Mganga, unajua huku ni msituni eh? Kwa hiyo nikawa natafuta sehemu ya kukojoa, ndo nikamwambia mama la mama, yani mke wako anionyeshe sehemu pa kukojoa, ndo akasema njoo huku, ndo amenisindikiza hapa, ndo nataka nikojoe. Aya, nenda eh, nataka nikojoe. Sawa, abuji buji.
Sasa kijana, chagua, nikugeuze toilet paper nikuchambie, au nikugeuze karatasi nikuvutie tumbaku, au nikuweke mbuzi wa kafara.
Na maskini Mganga, kiukweli hawa are you shalom shalom, mimi nasali TAG. Kiukweli hili hapa ni pepo limeniingia kama yule ndugu yangu, pepo la ngono la uzinzi wa sherati. Kwa hiyo automatic hilo pepo ndo limekuja kuniendesha, limekuja na nili kufanya eti nitembee na mke wako, lishindwe. Sijui tulikemea hapa hapa. Mimi nasali TAG. Kiongozi, naomba tu nifanye karatasi.
Mke wangu, nenda kaniletee tumbaku na kiberiti. Nenda kaniletee tumbaku na kiberiti.